Oh.
Uko vizuri ndugu yangu? Nini kimejiri?
Fresh.
Mbona uko kimya sana?
Football, football.
Pole sana.
Shukrani sana ndugu yangu. Shukrani.
Pengine wapi mmekwama leo hii Young Africans?
Si nashindwa hata pa kuongea kama unavyojua football ndugu yangu. Inatokea tu umefungwa unaondoka kiwanjani. Mechi ya pili tunapoteza. Kwa shabiki lazima tuwe na hali mbaya, ndo kama hivyo tunarudi kwenda kujipanga kwenye mechi zinazokuja, lakini inaumiza vibaya mno. Kufungwa sio big deal. Unafungwa magoli matatu kwenye mechi ambayo wewe uko nyumbani kwenye uwanja ambao kila siku unautumia. Mechi ya pili mtawaliwa. Nadhani tulikuwa tuna shida kila sehemu, kuanzia kwenye coaching, pia wachezaji kiuchezaji.
Kwenye coaching kivipi last ball?
Kocha alidelay kumfanyia substitution Stephane Aziz Ki. Unajua tuwe wa kweli ndugu yangu, Aziz Ki hayupo vizuri msimu huu. Kuanzia ligi imeanza ni kama ana upside downward. Kwa hiyo nili expect labda kocha anaweza akampa siku mbili tatu za kupumzika, lakini kwenye mechi kama ya leo anacheza, anapewa mkwaju wa penalty, anashindwa kuscore, tunaenda kuadhibiwa goli la pili. Nadhani ni football, lakini kocha pia kuna namna aliteleza. Sitaki kumlaumu moja kwa moja, lakini amechangia pia kwa ukubwa sisi kupoteza mchezo wa leo. Nkane sio kwamba anacheza vibaya, lakini kuna mlinzi pale kama Kibwana Shomari ambaye anatakiwa kucheza. Kipindi cha kwanza wote tumeona ni nafasi ambazo Kibwana angekuwepo angeweza kutafuta matokeo, lakini tunarudi kujipanga. Tumepoteza mechi mbili, yani ukipoteza mechi mbili ni kama unaondoka kwenye matarajio ya ubingwa. Tutarudi kujipanga, hatujitoi, lakini ndio uhalisia.
Mnajitoa?
Hauwezi kujita unataka kuwa bingwa kutetea ubingwa wako, unaenda mechi mbili unapoteza. Mimi nadhani tunarudi tukiuma meno zaidi. Ligi ni ngumu, tumeshapoteza michezo miwili, hata tukiongea mpaka kesho haitasaidia, lakini ndo football ndugu yangu, ndo football.
Pengine Ratiboni, kwa matokeo haya dira ya Young Africans unaona wapi?
Naamini mtarejea.
Bado dira yetu ni ile ile, kutetea ubingwa. Narudia tena, tumeumizwa, lakini dira yetu bado ni kutetea ubingwa. Tunaenda international break tukiwa tumejeruhiwa. Wote mnajua ya Ukwasi ni mgonjwa, Boka na injury, wachezaji wetu kina Dickson Job wana kadi tatu. Katikati ni kama tumewapoteza mabeki wetu mama kabisa. Tunaanza na Andambwile, Andambwile naye anaumia, inamlazimu kocha kuweka kina Aucho kwenye safu ya ulinzi. Nadhani hilo ndio limetugharimu na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tunaenda international break. Kama tungekuwa na mechi mfululizo kama pale mwanzoni zilivyokuwepo, nadhani labda tungeangusha alama nyingi. Tumshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa sababu hata tamba tu, hata kama wewe ungekuwa ni mtani ungetamba.
Mtani anatamba.
Mtani wako ambaye unakimbizana naye kwenye ubingwa anaangusha zote sita muhimu kwenye mechi mbili mfululizo. Nadhani hata wewe ungeumizwa pia. Tumeumizwa, lakini tunarudi kujipanga. It's a football. Utamlaumu kocha, utalaumu wachezaji, utalaumu sijui viongozi, utalaumu kina nani, lakini lazima uelewe football moment zinatokea. Manchester City juzi tumeona tu ameadhibiwa goli 5 sijui moja nyumbani kwake. Wale Madrid wametoka kuadhibiwa 4 sijui na AC Milan. Kwa nadhani tumeumizwa, lakini tutarudi kujipanga. Yaani in short, huu uwanja tena sio rafiki kwa Yanga.
Pengine Ratiboni, pengine
Uwanja tena?
Huu uwanja sio rafiki kwa Yanga. Huu uwanja tumeshaona.
Mlisema mpewe nyie.
Wote ni mashahidi hapa, mko kwenye mitandao ya kijamii, tumefanyiwa kitu cha hovyo. Mtu anajiita CEO wa timu nyingine, anakuja kuposti video za uwanja ambao hahusiki na yeye. Nadhani figisu tumeziona za wazi, tumeziona za nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Tutarudi tukiwa bora zaidi. Tulipoteza dhidi ya Azam, tukajua Azam ni timu kubwa ambayo tunashindana nayo nguvu. Kupoteza dhidi ya Tabora ndugu yangu inauma. Yaani hawa wametoka na basi lao Tabora, wanakuja mpaka Dar, tunapoteza alama 3. Wali maasali kabisa tunapoteza.
Mtahamia wapi? Mtahamia wapi pengine?
Viwanja viko vingi.
Nataka kwenda wapi?
Uzuri KMC hawajatufukuza, ndio wenyeji wa uwanja, tunaweza tukahamia pale.
Wanasema wa kwao.
Sasa uwanja ni wa Simba wapi? Wewe unajua uwanja unaitwa KMC Stadium. Sasa ukiniambia uwanja wa Simba, mimi nadhani sasa hii ni alert kwa viongozi wangu wa Yanga. Huu uwanja sio rafiki kuanzia tu geographically, mashabiki tunatoka mbali. Tukija tushaanza kulogwa. Juzi tumeona mpaka watu wana video za CCTV camera. Wanatuzingua sana, yani wanatuzingua vibaya mno. Vibaya mno mno.
Kwa Ratiboni, kwa hichi ambacho
Pole sana.
Shukrani sana.
anachokionyesha Aziz Ki tafsiri ndio.